Mwendo wa saa 10 asubuhi. Kufikia sasa haijabainika kilichosababisha moto huo, ingawa uchunguzi umeanzishwa. Wafanyabiashara sasa wanaitaka serikali ya kaunti ambayo ni ya Gavana Samuel Ole Tunai kuwasaidia kurejelea biashara zao.
Siku ya leo asubuhi mwendo wa saa 11 ya usiku asubuhi na tulikuwa hapa tukajaribu, tuliamka na hasara ili imetokea katika area hii, katika hiyo janga ya moto imetokea hasara ya kutoka milioni kama 20. Maplot imechomeka zote zimeisha, mali zimeisha, maduka zote zimeisha. Mimi nilikuwa na duka lakini niligadiria ni kama ilikuwa na kitu milioni 2 ndani, pesa kashi ilikuwa pesa huko ndani, lakini sisi tuliokoa watu.
Vile unavyoona hakuna kitu imeweza kuokolewa, lakini tumejaribu tuwezavyo na tumeng'ang'ana na wananchi pamoja, na hakuna kitu tumeweza kuokoa. Mamilioni ya pesa zimeteketea. Kama gari pia ya kuzima moto walikuja tayari ikiwa hakuna kitu tumeweza kupata. Hivyo sisi tunawalilia serikali kama gavana wetu Tunai, kama mbunge wetu Ken Aramat waweze kushughulikia kuangalia hawa watu, kuona kama wataweza kurudia maisha yao ya kawaida.